Karibu ndugu mtazamaji mpendwa unayetazama kipindi hiki cha Darasa la Mazingira kinachokujia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Katika kipindi hiki tutazungumza masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya usafi kwa ujumla majumbani, lakini pia tutazungumzia kulingana na uchafuzi ambao ni uchafuzi kwenye mito, kwenye madampo bubu, madampo sio rasmi tutazungumza, lakini pia tutazungumza utenganishaji wa takataka ambao umeendelea kuikabili jamii na kuongeza uchafuzi zaidi. Lakini mwisho kabisa tutazungumza ushiriki wa jamii kwenye zoezi hili la usafi wa mazingira kwa ujumla. Nikukaribisha katika kipindi hiki, ni mimi mtangazaji wako Moses Mwakibolwa, balozi wa mazingira. Karibu sana. Leo tutazungumzia maeneo makubwa mawili ambayo ni tatizo katika uchafuzi, lakini katika hali ambayo jamii inaweza ikashiriki kwenye kuhakikisha usafi huu unakuwepo na kuondoa taka ambazo zipo na zile ambazo zitakuwa zinaendelea kuzalishwa, basi tuweze kukabiliana nazo kwa ujumla wetu. Kwa hiyo tutaangalia taka za majumbani, lakini na uchafuzi mwingine ambao tunaweza jamii au inafanya au tunaweza tukafanya ili kuepuka kufanya kule kwenye maeneo ya mito pamoja na bahari. Kwa hiyo kwa haraka haraka tuzungumze kuhusiana na uchafuzi wa mazingira kwenye majumba yetu. Kwenye majumba yetu kumekuwa kuna uzalishaji mkubwa wa takataka, hususan taka zinazotokana na mabaki ya vyakula. Kwenye maeneo haya naomba tuzungumze kuhusiana na eneo muhimu la uzalishaji wa taka kwenye vyakula vitokanavyo na mabaki ya vyakula, kwa mfano chakula kama ugali, matunda, wali, nafaka kwa ujumla wake, ambazo kila mara unakuta mama ameenda dukani ananunua mchele, ananunua maharage, ananunua unga kwa ajili ya ugali, ananunua mboga mboga, na taka zile unakuta watu wakishakula, kuna taka inabaki, unakuta wanaweka kwenye visafeti au viroba, wanaweka mle kwa ajili ya kusubiri gari. Na wakati mwingine wanaweka zile taka bila kuziweka kwenye mpangilio mzuri, hatimaye unakuta taka zile zinaanza kutoa finye na kuleta harufu mbaya. Kumbe taka ile ingeweza kuhifadhiwa vizuri, ingekuwa sasa ni taka mbadala ambayo ingeenda kutengeneza kipato. Taka ile ingeweza kutengeneza ajira, kwa sababu taka hiyo ya mabaki ya vyakula inatumika kutengeneza mbolea, inatumika kutengeneza gesi asilia, inatumika kutengeneza chakula cha kuku. Kwa ina maana kupitia darasa hili ambalo litakukutanisha na wataalam mbalimbali siku zijazo, tutakwenda kuangalia kwa kina kabisa namna gani taka hizi zinatumika kama nishati, kama nilivyozungumza, kwa ajili ya kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo jamii, mama anaponunua zile bidhaa kule na kupeleka majumbani, zinapaswa zione nje ya bidhaa kuja, hata kama imekuja kwa uchache, tuangalie, je, tunavyoiondoa tunaiweka kwenye kundi maalum. Kwa hiyo hizo taka nilizozitaja zinatokana na nafaka za vyakula, tunaweza tukaweka humo hata kama ni maganda ya chipsi, maganda ya matunda na vitu vile vinavyooza, tutaweka kwenye kundi moja, basi itatusaidia kuweza kuongeza zaidi nishati kutoka kwako kwenda kwa jirani, kwa mtu mwingine. Tutapata takataka inayotosha na kuweza kufanya uzalishaji mbalimbali. Lakini kuna kundi la pili ni takataka ambazo zitokanazo na mifuko ya plastiki ama chupa za plastiki ambazo jamii imekuwa ikinunua maji ya kunywa, juisi pamoja na bidhaa mbalimbali ambazo zinakuwa zinazalishwa kwenye viwanda kwa ajili ya kutumika na jamii. Kwa hiyo taka zile wakati mwingine zinachanganywa na taka hizi za kundi la kwanza ambao nimesema za mabaki ya vyakula, kitu ambacho kinatengeneza ugumu sasa wa kuziondoa chupa zikiwa kwenye lile kundi la kwanza. Kwa hiyo chupa zikiwekwa kwenye kundi hili la pili la chupa za plastiki na mifuko yake, maana yake jamii ambayo ina sasa hivi kuna biashara kubwa, watu wananunua chupa, wanapita watu mbalimbali, utaona na viroba vikubwa wamebeba chupa wanakwenda kuokota kwenye madampo. Sasa baada ya kwenda kuokota kwenye madampo, wanaweza wakapita kwenye majumba na kuchukua zile taka na kwenda kuzifanyia, kuzirejeleza Hizo taka ili ziweze kutumika kwa ajili ya kutengeneza chupa zingine, chupa mbadala ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya uzalishaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo taka hizi ndio zimekuwa zikizagaa kwa eneo kubwa, na hizi taka utaziona nyingi zinazagaa kwenye maeneo ya mito, kwenye maeneo ya mito midogo, mito mikubwa, kwenye mashimo ya takataka. Maana sasa hivi kumekuwa kuna utupaji taka holela. Badala ya kutupa taka au kuziweka taka kwenye eneo rasmi ambalo jamii tayari imeelekezwa kupitia sheria ndogo kwamba takataka iwekwe kwenye pipa maalum. Hilo pipa maalum lazima liwe pipa lenye sehemu ya kwanza la taka za maji maji, hizo mboga mboga, na hii taka za pili ziwekwe kwenye chupa ya plastiki. Lakini kuna taka hii ya tatu ambayo ni chuma chuma zile ambazo ndio common kwenye maisha yetu ya majumbani, zinaweza zikatumika kama chuma chakavu, na watu wa chuma chakavu wakawa wanakuja kuchukua, au zikienda kwenye dampo zitakusanywa na kupelekwa kwa watu wanaozalisha bidhaa hizo ambazo nimezizungumza hapo awali kwamba hizo taka za majimaji na taka za chupa na taka za taka hatarishi hizo kama chuma au chuma chakavu ambao tayari inakuwa sasa inaleta usumbufu nyumbani, jamii inaona ngoja tuitupe. Sasa badala ya kutupa kwenye mitaro, wanaiweka kwenye hiyo sehemu maalum ambayo itatumika sasa kwa ajili ya kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na hatimaye watu kulipa kodi na taifa kupata kodi. Na eneo lingine muhimu ambalo ningependa kulizungumza kwenye hii ni ulinzi wa mazingira. Tunapozungumza ulinzi wa mazingira, ni kila Mtanzania, kila mmoja anapaswa kulinda mazingira ya maeneo yale anayoishi. Kumekuwa na maeneo mbalimbali kwenye mitaa yetu ina mito midogo, lakini baada ya muda jamii inaona mto unaendelea kukua mkubwa, na ukichunguza utaona kuna wenzetu wasio waaminifu wanaendelea kuchimba michanga kwenye makazi yetu na kuona kwamba wanachukua ule mchanga kwa ajili ya kuongeza ujenzi kwenye miundombinu, aidha majumba au barabara. Wanaenda kuchimba ile mifereji bila utaratibu, na wakati mwingine mito ile inakuwa haina vibali vya kuweza kuchimba, kwa sababu zipo taratibu ambazo zinaongozwa na wenzetu wa bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na Wizara ya Madini, lakini na halmashauri zote wanahusika kwenye kuhakikisha kwamba wanaangalia ni eneo gani sasa linahitaji kuondolewa mchanga, maana mchanga unavyoona ukizidi kuwa mwingi basi inakuwa ni hatari, kwa maana maji yataweza kuleta madhara kwa wanadamu. Kwa hiyo mchanga unapokuwa mwingi, serikali inapita kukagua yale maeneo na kuona sasa kumbe eneo fulani linapaswa lichimbwe, mchanga ule uondolewe na kuenda kutumika kama nishati kwa ajili ya shughuli za ujenzi, utofali, kutengeneza zege na matumizi mengine mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kuna kiwango maalum na vipimo maalum ambavyo vinaweza vikatumika au vinatumika kuhakikisha kwamba ile mito inasafishwa kwa mujibu wa sheria kwa kufuata kipimo ambacho kitaelekezwa. Lakini pia vipo vikundi mbalimbali ambavyo maarufu vinaitwa vikundi vya chepe. Watu wa chepe ambao wanajua hizi elimu wameshapata namna kuondosha ule mchanga bila kuathiri kingo za mito au kuweza kuutanua mto zaidi na kuweza kulinda mazingira. Kwa hiyo kule sasa jamii imekuwa ikipeleka takataka badala ya kutupa kwenye gari au kuziweka takataka kwenye gari ili katupe kwenye eneo rasmi, wenzetu wamekuwa wanatupa kule kwa kutumia maguta au mikokoteni. Unakuta kuna mtu mmoja na mkokoteni anapita kwenye nyumba za watu, anasema ananunua taka au naondosha taka kwa shilingi 1000 moja, 500 500, anachukua taka zile, na ukifikiria sana unaona, je, yule mwenye mkokoteni sasa hivi hapo madampo rasmi, lakini kubwa lililo kubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam ni dampo la Pugu Kinyamwezi. Jiulize hapo ulipo, huyu mtu nampa takataka kwenye guta, ule mkokoteni wenye miguu miwili, anawezaje akatoka Kinyerezi akafika Pugu Kinyamwezi kwa kusukuma mkokoteni? Anawezaje mtu huyu akatoka Ilala Boma akaenda moja kwa moja mpaka Pugu Kinyamwezi kwa mkokoteni kwa kumpa shilingi 1000 tu? Hebu jiulize hilo swali. Jiulize swali, huyu mtu anawezaje akatoka Msasani, anawezaje akatoka Bunju na mkokoteni akaenda kupeleka Pugu Kinyamwezi? Haiwezekani. Ni zoezi ambalo linapaswa kila mmoja ashiriki kuhakikisha analinda hii miundombinu, kwa sababu yule mtu atachukua zile taka na mwisho wake wanakwenda kuzidampo kwenye mabarabara.
Unapita barabarani unaona serikali yetu imetengeneza miundombinu ya barabara nzuri kabisa. Serikali hii ya awamu ya sita inaendelea kutengeneza miundombinu mingi kuhusiana na jamii ipite kwenye njia nzuri, alafu unakutana na takataka zimejaa kwenye viroba, zinatoa harufu kali, zipo katikati ya barabara. Ni wenzetu wale wale ambao tuliwalipa shilingi 500, shilingi 1000 kwa kukwepa gharama kubwa, labda unafikiria kuiondoa taka. Labda jifikirie kama ingekuwa ni wewe umeambiwa takataka zako unazokula zichukue, zibebe kwenye ndoo, zipeleke Pugu Kinyamwezi kwa kichwa au kwa gari lako, utaweza kuona gharama ni kubwa na huo muda wewe hauwezi kuwa nao. Kwa hiyo wakandarasi wetu hawa ambao serikali imewaamini na kuwapa taratibu, wanafanya jukumu hilo la kuondoa takataka na kuzipeleka kwenye eneo husika kwa utaratibu, tena kwa wakati husika. Tushirikiane na hao wenzetu ambao ni makandarasi kuhakikisha kwamba tunapeleka zile taka kwenye magari yale kwa wakati na tunalipa kwa wakati, ili wenzetu waweze kuzifikisha kwenye maeneo husika na kuondoa madhara ambayo yangetokana na taka zile ambazo ziko majumbani. Kwa hiyo unapozungumza ulinzi wa mazingira, na maanisha kwamba kila mmoja ana jukumu la kujua na kujiuliza kwamba hapa nilipo, endapo patakuwa sio salama, pasipokuwa na afya salama, je, mimi nitaweza kwenda kazini? Huku nyuma watoto wameugua matumbo, homa za matumbo, wameugua ugonjwa kama kipindupindu, au wamepata madhara yoyote, hata harufu tu itokana na taka, utaweza kukaa sehemu hiyo? Hapana. Jibu ni hapana. Naamini ni hapana, kwamba kila mmoja anapaswa awe mlinzi wa mazingira kuhakikisha takataka ile anayozalisha inakwenda mahali sahihi na kuona yule mtupaji ni yule mtupaji ambaye ameidhinishwa kwa taratibu ambazo serikali imeziweka kwa kushirikisha wananchi kutoka serikali za mitaa. Wanatambulishwa mkandarasi na wanaruhusiwa wananchi kushiriki kwenye uchaguzi wa mkandarasi na kumwona mkandarasi fulani ambaye labda hafiki kwa wakati kuchukua takataka, labda au inawezekana anavunja sheria ambazo zimewekwa kulingana na mikataba ambao wananchi wanaijua mikataba. Sasa hivi kila sehemu mikataba wanaijua. Hakuna, tunataka mkandarasi mwingine ambaye ana viwango vinavyotakiwa na kuondosha zile taka zetu. Kwa hiyo maana tunapofanya hivi tunalinda mazingira. Kwanza tumeangalia wenzetu wanaochafua mazingira sasa kwenye mabonde, lakini tumeona wenzetu wanaoweza kutanua mito, maana mito ikitanuka kama hivi karibuni tumeona mito mingi ikijaa. Sasa hivi serikali ukipita kila kona wanaanza kutengeneza kingo za mito, maana mvua zilikuwa kubwa sana. Sasa zile kingo bila kuzitengeneza vizuri na tukazilinda, bado serikali imepoteza hela nyingi sana, kitu ambacho zile pesa zingeweza kutumika kwenye matumizi mengine, lakini zinakwenda kutumika kwenye dharura. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, jamii kwa pamoja inapaswa kulinda mazingira, kulinda miundombinu ya mazingira. Kwa hiyo ndio maana kwenye hili eneo utaona kwamba kipindi kupitia darasa la mazingira tutashiriki pamoja na wataalamu, jamii kwa ujumla, wananchi, mimi hapa ninayezungumza na wewe, wewe mwenyewe na mtu mwingine, tutashiriki pamoja kwenye ulinzi wa mazingira. Na ndio sababu ya kutoa namba za simu ambazo unaziona zinapita hapo, ambazo utaweza kuzichukua. Chukua kalamu na karatasi, andika 0673338797. Hizi namba utatuma ujumbe, utapiga simu, utashauri, utaweza kutoa taarifa ya uhalifu wowote.